Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa anfa'ana bi'ulumihi amin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaingia sehemu yetu ya nne ya somo ambalo tunalipata katika aya 152 iliyomo katika Suratul Baqara. Na somo hili ni amri, tunajifunza ili tuweze kuitekeleza hii amri. Amri kama vile alivyosema Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma kwamba alisoma hii Suratul Baqara akagundua ndani yake kuna amri 1000. Zimo amri 1000. Kuna visa 1000. Kuna makatazo 1000. Sasa moja kati ya amri zilizomo katika Suratul Baqara ni hii: fadhkuruni fadhkuruni adhkurukum, alafu washkuruli. Hiyo ni amri, ni shukuruni. Sasa lazima ujifunze kujua kushukuru ni nini, unashukuru vipi, unashukuru kitu gani, unashukuru kiwango gani. Tutakuja kuona katika zile manaqibu shukuri, yani daraja za shukurani, yani shukurani ina daraja gani. Utakuta moja ni ibadatul anbiya. Katika moja kati ya daraja ni ibada ya mitume. Mitume waliamrishwa kushukuru, mpaka ukisoma kama hiyo ashukuru na vitabu vingine ambavyo hapo fadhail amali na nini amalu qulub. Nabiullah Musa ilimhangaisha sana kumwuliza Mwenyezi Mungu, sasa nitakushukuruje? Yani kushukuru ni aje? Ilimhangaisha mno. Hata Nabiullah Daudi alayhi salam, mpaka Nabiullah Daudi akaambia Mwenyezi Mungu, nipe mfano, idribli mathala shukuri, hebu nionyeshe mfano wa kushukuru, nafanyaje? Yani ni ibada ambayo iliwasumbua sumbua. Sasa na sisi lazima tuisome tuielewe. Mwenyezi Mungu alipomwambia nionyeshe mfano, akamwambia vuta pumzi yako alafu iachie. Basi akavuta akaachia, akaambia umesikiaje? Nimesikia ni raha. Anasema basi hapo unatakiwa umshukuru. Hapo hapo kwenye kuvuta na kupumua tu, hiyo unatakiwa uishukuru hiyo. Sasa leo watu wanakwenda kwenye gesi, watu wanapumulia mashine. Sasa sisi tunapumua tu hivi kama kawaida. Kwa nini kutoka hivi? Leo tunaingia kuzungumzia anwa'u shukuri, aina za kushukuru. Aya inasema ni shukuruni. Sasa lazima ujue kushukuru ni nini. Kuna aya za kushukuru, kuna hadithi za kushukuru. Kushukuru kuna aina. Leo tunaangalia aina za kushukuru. Tukiwa hai na salama, kesho tutaenda aina za wenye kushukuru. Tukiwa hai na salama, kesho kutwa aina za viungo kushukuru. Na sivyo tutakwenda kudondoa dondoa. Darasa letu la leo limetokana na kitabu kimoja tu. Nilisahau kumrushia shekhe hapa kutolea kopi. Kwa wale ambao wamechukua wametoa kitabu Asrarul Muhibbin fi Ramadhan. Kinapatikana Asrarul Muhibbin fi Ramadhan. Sheikh Fataki amediriki kukipata hicho kitabu. Kitabu kina kurasa 400. Tuliposema hapa akaenda kwenye mtandao akakivuta, kwa hiyo amefanikiwa kukitoa. Ukurasa 141 utakuta hizi. Aina za kushukuru. Aina za kushukuru ziko tano. Ziko tano. Ya kwanza inaitwa shukuru ni'ami, shukuru Shukuru ni'ami rasikhati. Maanake katika neema kuna neema inaitwa rasikha. Kuna neema inaitwa rasikha. Shukuru ni'ami rasikha. Watu wanasumbuka sana. Watu wanasumbuka kutafuta mali. Pepo ndio lazima isumbukiwe hasa. Hata hiyo aliposema fadhkuruni, ile fadhkuruni, Nabii Daudi alimwambia Mwenyezi Mungu, naomba uniambie mimi ninakudhukuru. Maana yeye alipewa akawa anafanya tasbiha na milima, anafanya tasbihi na ndege, anafanya tasbihi na upepo, Nabii Daud, kama vile inavyosema kule kwenye Qur'ani, wasakharna lahul jibala wa kadha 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 yusabihina wa tayra wa kunna hivyo. Sasa akamwambia Mwenyezi Mungu, sasa Mwenyezi Mungu, nakaa na kushukuru na vitu vyote hivi. Hivi kuna kiumbe kweli kina usiku kinakaa kinakudhukuru zaidi yangu kipo? Mwenyezi Mungu ipo, kiumbe kipo. Nani? Akaambiwa dhafda. Nani? Chura. Kaambia chura usiku anamsabihi sana kuliko wewe na yule unamsabia. Sasa fikiria Mwenyezi Mungu amjua chura msabihi sana. Sisi chura usiku msabihi sana Mwenyezi Mungu. Kwa msabihi kimya, akiona haitoshi usema kabisa. Ile krrr krrr ni kusema. Na ndiyo kiumbe pekee ambaye anaweza kuachama lakini maji yasiingie. Yuko ndani ya maji lakini anaweza akaachama chura ndani ya maji lakini maji yasiingie. Unaona, wa man yattaqillaha yaj'al lahu, yani chura kapewa makhraja. Mwenyezi Mungu kwa kumsabi chura sana mpaka chura anaingia kisimani anaweza kuachama lakini maji hawezi, yani maji kuingia hivi pa, hata kama yuko kinywa wazi hayawezi. Viumbe wote wa baharini hawawezi kuachama, hawezi. Akitaka kuachamia wanaachamia nje, lakini chura anaweza. Kwa hiyo tumesema ya kwanza inaitwaje? Rasikha. Neema rasikha ni neema gani? Ni neema inayodumu. Rasikha ni kudumu. Neema ya kudumu. Hiyo ni aina ya kwanza. Kwa hiyo Nabii Daudi alayhi salam alipewa neema ya kudumu, na ndio maana akaletewa, aliambiwa kule maneno kwenye Zaburi, na sisi akanikuliwa kwenye Qur'ani suratu 7 aya 10 mpaka 13, mpaka unakwenda pale imadu ala Dauda shukra. Utaona pale hiyo surati 7 aya 10 mpaka 13 ameelezwa Daudi pale vivyo alivyopewa, alipewa hiki, alipewa hiki, alipewa hiki. Aya 10 mpaka 13 alipewa na Daudi. Haitoshi akapewa na watoto wazuri, akapewa na mtoto akawa ni mtume. Sasa neema ya kudumu lazima uishukuru. Kwa mfano sisi kwetu neema ya kudumu ni nini? Mfano. Naam. Mbona swali rahisi sana hivi? Na neema ya kudumu Uislamu. Ndio neema ya kudumu. Uislamu. Lakini haishi Uislamu, wanasema al-Islamu salima. Kuna al-Islamu salima na kuna al-Islamu fashila. Ni Uislamu una aina mbili. Kuna al-Islamu salima na kuna al-Islamu fashila. Ndio ile yawma la yanfa'u malu wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Lazima uende kule ukiwa ni saliman.
Hiyo aya ya kwanza. Na hata mitume alipokuwa anaambiwa aslim, mitume kuna kwenye Qur'an utakuta kuna aya inasema aslim, maana sio silimu. Jisalimishe. Qala aslamtu lillahi rabbil alamin. Na kwenye hadithi mtume anasema almuslimu man, umeona, almuslimu man salima, almuslimu man salima. Kwa hiyo lazima uwe na alislamu salima. Almuslimu, muislamu wa kweli, man salima almuslimu. Unaona hapo kuna salima imerudi pale, ndio alislamu salima. Muislamu wa kweli ni yule muislamu ambaye wenzake wananufaika kupitia yeye, wananufaika wenzake kupitia yeye. Huyo ndio muislamu huyo. Sasa sisi waislamu hatunufaishani, yaani hata kuja kusali jamaa hutaki. Kuja kusali jamaa ni kunufaisha muislamu wenzio. Hatutaki. Hatutaki kwa nini? Kwa sisi tuna Uislamu afashi, tuna Uislamu wa kufeli. Uislamu wetu umefeli. Na ndio tupo hapa leo. Uislamu umefeli kabisa. Kwa lazima hiyo neema uishukuru. Sasa tunaishukuru vipi? Ndio maana tunasali ile wa aqimu salata wa atu, ile zile ibada tunazifanya zile ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia sisi kuwa ni Waislamu. Huo ni mfano katika dini, lakini mfano mwingine ni mfano katika afya. Nani ananua pumzi hapo? Na anasema leo nimeishiwa kama gesi, kwamba imeisha pumzi nakimbia kwenda kuinunua sehemu fulani. Unaipata tu, hiyo ni neema rasikha inaitwa. Ipo tu, ipo tu, ipo tu, ipo. Na siku ikiisha hiyo, either umezimia au umekufa. Ipo tu. Kwa lazima ushukuru. Lazima ushukuru. Na ziko nyingi tu maji. Siku ya kiyama tutaulizwa tone la maji uliyokunywa, tone. Kwa hiyo kama ni glasi nzima umekunywa, kila tone itaulizwa ulishukuru vipi. Ndio watu wacha Mungu wakimaliza kunywa maji walia. Maji mtu anakunywa vya akimaliza analia. Thumma la tusaluna yawma idhin, utaulizwa ulishukuru? Shukuru. Mtume sallallahu alayhi amekaribishwa na watu na masahaba wenzake kwa mtu mmoja, amekaribisha sala, naomba mje mpate kidogo chakula. Wanakwenda, walipomaliza Mtume sallallahu alayhi anasema, mnaelewa siku ya kiyama tutaulizwa hiki tulichokula na haya maji tuliokunywa, mnajua tutaulizwa. Ukisoma katika tafsiri ya Qurtubi ile thumma la tusaluna wa amma bi thumma la tusaluna yawma idhin ani naimi, ameeleza kisa hichi habari pale. Kwa hiyo usione unakunywa glasi ya maji papa papa ukamaliza. Hiyo ni neema tu rasikha, ni ya kudumu hiyo. Nani anywe maji kati yetu? Lazima na unapata tu. Kwa hiyo ile kushukuru neema yenye kudumu inaitwa rasikha, ile shukrani inaitwa rasikha. Na mifano iko mingi tu, iko mingi. Ya pili inaitwa shukuru ni'ami, shukuru ni'ami mutajaddida, mutajaddidat. Shukuru ni'ami mutajaddida, kushukuru neema mpya. Kwa hiyo kuna shukuru inaitwa mutajaddid. Mfano wake, ukiamka asubuhi washukuru, ushukuru. Nashukuru. Kwa sababu au asubuhi sio mpya, au asubuhi ya jana ni ndio ya leo eti tofauti. Asubuhi ya kesho tofauti na hii ya leo.
Kwa sababu leo ikishazama jua hapa inakwenda, asubuhi inakuja siku mpya, nakwambia mwanadamu, mimi anayomuka jadid, mimi ni siku yako mpya, faghtanim minni, jishughulishe na mimi wewe. Mimi ni siku mpya, sio jana, mimi ni mpya kabisa. Anayomuka jadid faghtanimu minni, jishughulishe na mimi. Na inakwambia nikiondoka mimi sirudi, nitaonana kiyama kuwa ni shahidi. Hizi siku masaa 24 ni mashahidi hao. Siku ya kiyama watakuja. Kwa hiyo kama una umri kama mzee Msabaha, toa miaka 15 ya kubalehe itoe, alafu upige kila siku hapo kuna siku ngapi duniani, ujue wote watakuja ni mashahidi hao. Kwa hiyo tunapoishi tunasema siku 360, mwaka mpya, mambo mapya. Una mashahidi 360 kila mwaka. Watakuja kukushahidia. Kwa hiyo asubuhi inaitwa ni neema mpya. Ndio maana unaamka alhamdulillahi alladhi ahyana Allahumma bika asbahtu. Yesu Mungu kwako nimepata asubuhi nimeipata. Na pia magharibi ikiingia unasema magharibi ni mpya, sio ya jana. Allahumma bika amsaitu wa bika kadha kadha kadha. Unashukuru pale kwa sababu hiyo ni neema, hiyo ni shukrani inaitwaje? Inaitwa mutajadida. Unaweza kusema lakini sina dumu, hii sina dumu. Haidumu. Siku ya jana sio ya leo. Mfano wa kwanza ni huo. Lakini mfano wa pili ni huu mwezi tuliomo. Kwani huu mwezi ndio ule wa mwaka jana? Wala sio mwaka juzi. Mwaka juzi ilikuwa corona. Inapokuja Ramadhani inakuja ni mpya. Kwa ndio maana tunaswali matarawehe. Ile kuswali tarawehe ile ni ibada ya kushukuru kuja Ramadhani. Yenyewe ni sehemu ya Ramadhani, lakini kushukuru. Zakatul fitri unatoa ni kushukuru. Mfano ni hiyo. Sasa wale ambao waswali tarawehe hata kumshukuru Mwenyezi Mungu aletea Ramadhani, hawataki kabisa. Wale ambao wana kipato hawataki kuwapa wenzao. Wale ambao wana magari kama kina Sheikh Isa hapa, siku moja mnaweka mafuta, anambia kina Sheikh Fataki, twende Nyegezi nikupelekeni kule. Hivyo. Pia neema mpya ni kutubu, kutubia madhambi pia ni neema mpya. Mtu ameamua kuacha madhambi, hiyo ni neema mpya pia. Lakini kutoka chooni, kwani choo cha jana ulichokwenda ndio cha leo au cha asubuhi ndio cha saizi? Ndio maana ukitoka pale ghufuranak, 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 halafu alhamdulillah, mashukuru. Sheikh, Mungu akisema hakuna kwenda huko ni shughuli. Siku moja nilipata mgeni nyumbani kwangu, ikawa tumbo linamsumbua. Basi akitaka kupata ile pumzi tu, basi anajipanua, yani itoke kwa nafasi. Shughuli. Ni mifano kama hii tunaitoa. Sasa kwa mfano mtu umetubu, kumshukuru Mwenyezi Mungu ni nini? Wa mantaba wa amana, alafu amalan salihan, fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Kwa hiyo ukiamua kuacha, nimeacha, unaingia upande mwingine. Yuko mtu mmoja aliamua kuacha madhambi, lakini alipata kuzini chini ya mti. Kwa hiyo alikuwa anakwenda pale chini ya mti analia, alafu anaswali raka mbili, alafu anasujudu sijida kushukuru. Anakwenda pale kwenye mti pale, alia. Maana alikuwa anastarehe, sasa anafanya kinyume chake, alia. Akimaliza anaswali, swali rak'atayn sunnat lillah Allah. Akimaliza mtoa salamu, alafu anasujudu kushukuru. Sisi tuko hivyo. Simu yako imeshachukua picha za uchi nyingi. Ishalia kuiweka hapo simu kakafu kaiangalia. Lakini simu hii, mimi simu hii. Ishatokea. Kawaida.
Tena ndio unairusha unasema chombo hicho. Maana kuna vitu vya ajabu. Watu wako hivyo Sheikh. Watu walikuwa wakikumbuka madhambi wana tafuta mbinu. Mifano ni hiyo na iko mingi, kwa hiyo nimetoa tu kidogo. Na ya tatu inaitwa shukuru ni'ami haditha. Haditha. Kama ile ya mwanzo, anza vile vile, anza kama ile ya kwanza na ya pili. Shukuru ni'ami haditha. Kushukuru neema ya ghafla. Shukuru neema ya ghafla. Mimi nakuja hapa darasani nakutana na Sheikh Fataki siku ile tunakuja hapa 10,000. Hata sikupanga, mashaallah, alhamdulillah. Sasa hii inatakiwa niitengenezee kuishukuru. Leo nakuja Sheikh Isa ananipa zawadi, bwana kuna kitu cha kurikodia hapo, tutakuwa tunajirikodi. Wala hata sina. Au neema za hivyo huwa hamna. Huwa hazipo. Huwa hazipo. Juzi tumeondoka na mchele hapa. Au tukaondoka na mchele. Nani alipanga kwamba naenda Kitangini mfati kuna mzaka zawadi kule ya mchele? Nani alikuwa anajua? Labda imamu. Na hata imamu mwenyewe alikuwa hajui. Maana wakati anakwenda kuja bwana kuna nani huku? Kwa hiyo kuna neema huwa inakuja haditha. Vu unakutana nayo. Umesimama hivi umepanga kupanda daladala, anapita Sheikh Habibu na gari. Eh bwana, katibu mbona uko hapo? Twende bwana. Hamjaziona hizo. Sasa hii pia inatakiwa kushukuriwa, inaitwa shukuru haditha. Hatuishukuru hiyo. Hiyo kuishukuru kwake ni kwamba si ulikuwa na 500 wewe, nauli imepanda eh? Ulikuwa na 500, sasa 200 siitoe sadaka ubakie 300. Na ndio kanuni, akija mtu akupa kitu hivi kama pesa hivi bure bure tu hazina, basi unatakiwa na wewe utoe kidogo. Lakini pia kushukuru neematul haditha ni wanasema kutabahatar, yani tabahatar ni kuonyesha ni jinsi gani umefurahia kuipokea. Kutabahatar au kulinganayo. Si vizuri mtu akupa zawadi, kupa zawadi afu mtu anakubebea. Vizuri uonyeshe kwamba unalinganayo. Hii ni katika kushukuru pia. Kutabahatar. Ziko hiyo inaitwa shukrun haditha. Hii ni aina. Umekwenda hapa, unajua iftari yako nyumbani umepanga hivi, unakuta mkeo kakuongezea kengine pembeni. Kwambia mume wangu, hebu anzia haka kwanza. Hii kipaja cha kuku hichi kimetoka wapi? Mwenyewe pocket money yake akakununulia mume wake. Usianze maswali. Mbona mimi sikuiacha hii? We kula kwanza, alafu wakati wa samaru kule, wakati wa samaru kule ndio utauliza. Kitu kija nyumbani kwako. Kuna vitu unatakiwa kuhoji, lakini kwa mkeo, mpenzi wako, tumia. Kama ni haramu sasa mtaiona baadaye. Mwenzangu leo nimeona mpya. Au majumbani kwenu huwa itokee, maana unaona wengi wameshangaa. Huwa itokee, maana kuna vitu vingine kwenye majumba yetu vikifanyika mpaka mtu anastaajabu kwamba leo kuna. Au mwenyewe unasema sijui ni ule ugomvi wa siku ile. Yaani unajishukushuku hivi kwa sababu si kawaida. Hata sikio mkeo kwambia mume wangu geukia huko basi mpenzi wangu. Leo ndo naomba. Sio juu yako shekhe, hiyo ni neema gani? Ni shukuru, unatakiwa kushukuru neema gani? Hiyo ni haditha, inakujaga ghafla hiyo vu vu. Hakuna kuhoji. Leo kuna nini? Au ndio ile unataka kuomba hela nguo? Wewe tumia shekhe. Haditha. Kwa uzima kwenye majumba, ziko barabarani, ziko yani ziko kote kote tu ziko hizo. Inaitwa shukuru neema ya haditha. Na hata ndani ya swala huwa inatokea hiyo neema Mwenyezi Mungu anatupa ndani ya swala. Anatupaje? Ndani ya swala unapewaje? Naam, Sheikh Juma.
Rakaa.
Mama akizidisha rakaa inabatilika.
Yaani badala akawa amesahau yani.
Sema kusahau, sema kuzidisha, inabatilika tu.
Akawa amesahau badala ya nne akaileta tena.
Akileta si manjojo, si anataka kuzidishia, si ndio mikoko. Sala imebatilika. Kusahau hata kwenye somo. Unasahau kabisa. Yaani unasahau kabisa, yani baadaye subhanallah. Neema haditha hiyo. Kwa lazima ushukuru. Sichekecheke tu, lakini nafuu. Lazima utafutie jinsi ya kunani. Jamani, na sijui inaeleweka? Hizi neema hizi zilikuwa zinasumbua, lazima zitusumbue, na ndio watu walifaulu kwa kusumbuka. Unaona kama mwezi wa Ramadhani, Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi alikuwa na kanuni ya kusoma juzu moja kwa siku. Lakini ikiingia mwezi wa Ramadhani anasoma juzu mbili. Anaongeza. Hizi neema kama Uislamu watu watatu jui. Hau nasikia kina Said bin Musayyib, Said bin Musayyib miaka 30, miaka 30 adhana inaadhiniwa yuko msikitini. Miaka 30 sala zote tano. Sio sala moja au nini? Ile adhana inamkuta msikitini. Yaani ana kushukuru kupata Uislamu, kupata swala, kupata muda wa swala. Kupata muda wa swala sio cha mchezo shehe. Ni wakati wa raha huo. Mtume sasa anamwambia Bilali, arihna Bilali. Adhini tupe raha, tupe raha adhini. Sisi leo ikifika wakati wa adhana ndio unaona sijui watakini sana. Yaani unakasirika. Hivyo. Kwa hiyo hii ni mifano tunatoa na iko mingi mingi mingi. Tubadilikeni. Siku ya Ijumaa watu walikuwa wanajipinda. Akina Saad bin Abi Waqas hao radhiallahu anhu akifika siku ya Ijumaa, ikiwa asubuhi inaingia hazungumzi na mtu mpaka amalize kuswali subuhi. Hazungumzi na mtu. Anasema hii ni siku ambayo ijaba iko nyingi. Kwa hiyo sipotezi muda wa kuzungumza na mtu mimi. Na baada ya asri hazungumzi na mtu mpaka jua linazama. Anakaa kwenye ukingo wa msikiti kama kwenye kipembe pale, anakaa pale na tasbih mpaka jua linazama, kushukuru kupata Ijumaa. Sisi vita tatu vijui. Kwa tukifika kwenye ibada kama hizi hakuna kukimbia kimbia, tunatamaka tunazisoma. Sasa hizi za mwisho ndio za kwetu hizi. Ya nne. Shukuru swarfi. Shukuru swarfi. Swarfi kwa swali. Shukuru swarfi albalai. Hizi ndio za kwetu hizi sasa. Ni kushukuru kufanyaje?
Kuondokewa na mtihani.
Kushukuru kuondokewa. Hii ndio za kwetu hizi.
Hii kuna shaba.
Shukuru swarfi, hakuna shaka. Swarfi albalai, kushukuru kuondokewa na mtihani. Hizi ndio za kwetu hizi. Sheikh bana, kesho bana nyumbani bana na kisomo, nashukuru bana Mwenyezi Mungu akaniponyesha. Yaani hiyo ndio unafanya na kisomo na ubwabwa unaliwa. Lakini ya kushukuru neema mutajadida ngumu. Hao unasikia kina Muadh bin Jabal akisoma Qur'ani akafika mwisho, akahitimisha juz 30, anasujudu shida kushukuru, na asubuhi yake alikuwa akihitimisha usiku, asubuhi yake anawaita watu awapa chakula. Si mchezo kusoma Qur'ani ukaimaliza yote, herufi zote Mwenyezi Mungu aliweka kule, uje uzimalize wewe, sio maskarati haya. Kwa hiyo ni neema hiyo, mutajaddid, inajirudia rudia. Na wale wenye kusoma Qur'ani wakamaliza wanaitwa arrahiluna fi sabilillah, wenye kusafiri katika dini. Kuna watu wanasafiri kwenye dini. Moja ni wale ambao wanasoma Qur'ani, ukifika mwanzo, ukifika mwisho, ukianza unahesabika umeanza safari. Fika mwisho umeanza safari. Hii kushukuru baraka tunaijua hii. Ndio mpaka mtume anaweka nadhiri. Mimi Mwenyezi Mungu akiniondolea nitafanya kitu kadhaa. Ni halali hiyo, ipo. Yufuna binadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira watimuna ta'am. Kwa hiyo kuna shukra inaitwa shukrul bala au shukuru salfi bala, Kuondolewa na mtihani, ulikuwa na mtihani fulani, umetoka kwenye kifungo kama wenzetu walikuwa ndani hawa miaka kwa kudhulumiwa, kwenda wametoka, basi wanatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiria inaeleweka hii haihitaji ufafanuzi sana. Ya mwisho ya tano, na hii tunatakiwa tuishughulikie sana, inaitwa shukuru daf'ati. Shukuru daf'ati, shukuru daf'ati, kushukuru kukingwa na jambo, kukingwa. Ni kama vile Nabii Ismail alikuwa achinjwe, hakuchinjwa. Shukurani yake ya kutokuchinjwa nini? Tutafanya nini? Haijulikani hiyo jamani. Tunafanyaje? Mbona sauti iko chini? Na mtu mmoja akapatia huko lakini sijui. Nabii Ismail alikuwa achinjwe, likaondolewa kifo cha kuchinjwa.
Kondoo.
Tunashukuru nini? Tunafanya nini? Udhuhia. Ile udhuhia ni kushukuru. Nabii Ibrahim alitupa katika moto. Kulna ya naru kuni bardan salama. Shukuru. Nabii Yusuf alitupa kwenye kisima. Kisima kilikuwa kina hatari sana kwa sababu kwanza kulikuwa kuna nyoka mle. Kwenye ile jubi kulikuwa kuna nyoka mle. Kwa hiyo kushukuru kwake akaamua kuwasamehe ndugu zake. Hakuwadhuru, akaamua kuwasamehe. Wala hakugombana nao. Akaambia shetani bana ndio alisababisha yote haya. Kukingwa.
Na kama amevamiwa mtu shekhe, mfano kavamiwa mtu alafu watu wakamsaidia,
Unashukuru. Nikingwa, Mwenyezi Mungu akukinga na balaa.
hii inaingia kwenye dafa, inaingia kwenye dafa.
Na dafa hiyo. Na zipo Mwenyezi Mungu anatukinga na adhabu. Yako madhambi mengine huwa yanatakiwa adhabu ishuke, lakini Mwenyezi Mungu anaamua a. Kuna madhambi hufanywa na binadamu, haya maziwa haya yakamwomba Mwenyezi Mungu asiyaziwie kingo yatoke yaje huku yafurike. Lakini Mungu anasema hapana, hapana, hapana. Haya, subiri, subiri, subiri. Ndio kama vile wale watu wa Taif walimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe, wakaja wale malaku jibal, ambia sema tuteremshe. Hapana, hapana, shusheni, shusheni. Inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim ma yatawalla. Nategemea Mwenyezi Mungu ataleta watu wema. Na kweli watu wa Taif ndio wakaja kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua watu wa Taif walikuwa na pesa sana. Baadaye wakasilimu wale wakaja kuhami kweli kweli Uislamu kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna vitu vingine unafanya makosa, unamfanyia mkeo, baba yako na nini, anaweza akachukua hatua mbaya. Lakini baadaye wewe basi tu bana. Lazima ushukuru hiyo. Na tunafahamu makosa tunawafanyia wazazi wetu. Nafanya mzazi anakasirika kweli kweli, anaweza akachukua hatua kwenye hilo jambo alafu ikawa shughuli. Mtoto mmoja mjinga mjinga, baba yake alikasirika kweli kweli. Unajua mimi naweza nikavua. Akamwambia mzee, kuvua nini? Nguo. Sasa ukivua nguo inakuwa nini? Nikuonyeshe ulikotoka. Akaambia ukivua kuonyesha ulikotoka, mimi nitakuonyesha na mimi niko na. Yaani babake akivua tunaita vua eti. Ujinga. Utakiwa upoe uone kwamba hapa Mwenyezi Mungu lete salama. Patikane salama ili maisha yaende. Kuna vitu tunawatendea mke wako anaweza akaamua kuondoka. Sakatoka umefanya jambo baya nini? Message za kijingajinga zimekutwa humo na nini? Unatumia Sheikh, kwa nini ashike simu yangu? Kwa nini ashike? Haja.
Sasa kama ameshahofu kwa nini asiishike? Anaweza kaondoka, lakini anatoka mtu kaja kamgaya, bwana kumbukeni nilikotoka mwenyewe. Ile lazima ushukuru, ile ni dafa, sio ndogo hiyo, ni kubwa. Ni kubwa sana hiyo. Kwa hiyo leo tunasoma hizo aina za shukrani. Kesho tukiwa hai na salama tutaingia katika aina za wenye kushukuru ili tujijue uko aina gani. Uko shakirun au shakuru au uko ipi? Ndio tumaliza muda unaofika. Allah wa rasuluhu a'lam. Unajua sema usiseme Allah wa rasuluhu, sema Allahu a'lam. Wewe Sheikh Musa jana aliuliza maswali mawili. Ni yapi ya kufanya mpaka mtu awe ni mwenye kushukuru? Yatapatikana kwenye darasa ile ile. Utakuja kuyaona ukifanya hili, ukafanya hili, ukafanya hili, ukafanya hili. Haya hata tunaposema yule mwenye kushukuru sana au mwenye kufanya shukurani ya kushukuru, tutamtaja na yeye hapa ana sifa gani ambazo twende tujipime, ujiangalie. Wani hapa sijafika. Swali lake la kwanza. Swali lake la pili alisema, nilizungumza kuhusu kwamba jini anaweza kusomesha. Akaniambia hii elimu ya kufundishwa na jini anakuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu au jini kaamua tu mwenyewe kuja? Haya. Sasa Sheikh Musa, andika kitabu hiki hapa. Uandike kitabu hiki. Andika Akami. Jamani, hizi hela zinachangishwa hapa ni kwa ajili ya ujenzi wa msikiti kule Kishiri. Msikiti ambao uliuzuliwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wana uwezo, wale ambao wanajua watu ambao wanaweza kufadhili, basi watupatie tuwapeleke kule waezeke angalau. Maandika Akami ni kitabu kizuri sana kwa wale watu ambao wanaleta kuwatukana watu majini majini majini. Kinaitwa Akamu, kinaitwa Akamul Marjani.
Wakafu.
Akamul Marjani fi Ahkamil Jani, fi Ahkamil Jani. Kitabu kizuri sana hiki. Nirudie. Kinaitwa Akamul Marjani. Akamul Marjani fi Ahkamil Jani. Ni juzu moja tu. Hichi ni kitabu cha Al-Alama Badruddin Abi Abdillahi Muhammad ibn Abdillahi Muhammad ibn Abdillahi Ashibli. Huyu amekufa mwaka 769. Kitabu kizuri sana huo. Utaona majini jinsi wanavyofanya kazi. Jini anaweza kukufundisha ilmu, jini na 700 na 769. Jini anaweza kupigana vita, jini anaweza kuletea habari, jini anaweza kukulinda, jini anaweza kukuathiri, jini anaweza kujibadilisha, jini anaweza kufanya nini. Utaona humo habari majini waliingia hata kwenye vita za Kiislamu wakapambana kwa kuwapiga makafiri, utakuta humo. Haya. Maswali. Na Imam.
Sheikh, mimi sina swali lakini naomba tu kufahamu jambo moja kidogo.
Na
Katika hichi kitabu nilichokisema, Sheikh, nilikuwa naomba angalau utupe kwa muhtasari ni namna gani majini ya kusomesha walau.
inahama, tutahama somo.
Na
Tutahama somo.
yani kwa sasa hivi tu walau.
Tutahama. Tafuta kitabu hicho. Si ni kigumu lakini sio kigumu sana kusoma. Usome majini humo.
Naam Sheikh, nionyesha mkono. Ndio kuna mkono. Naam.
Naam Sheikh, mimi nilikuwa napenda kufahamu jinsi.
Ulikuwa unapenda sasa, unataka sasa. Ulikuwa lini? Sasa hivi ndio unataka kufahamu.
Naam.
Kipaza sauti hicho. Naam.
Sheikh, tunajua kuna watu wema waliotangulia.
Sogeza kidogo kwenye. Kuna watu wengi?
Nasema tunajua kuna watu wema waliotangulia, Abdul Qadir Jailani na wengine kadha na kadha, yani wale watu wema.
Ndio.
Je, ni vipi nasi tunaweza tukafikia njia zao ambazo walipita tukawa kama wao?
Tulisema siku ile kullu man dabba ala darbi, kullu man dabba ala darbi.
Darbi wasala.
Jamani, hivi vitu vidogo vya kuhifadhi hivi. Na kama sisi watu wa mashairi shairi sana. Unajua kila mmoja huwa anapenda. Ukisikiza watu tafsiri kweli, kila mmoja unaona ana njia yake, kila mmoja ana njia yake kufanya. Kullu man dabba ala darbi wasala. Kila atakayekanyaga pale alipokanyaga yule aliyopita kafaulu, naye atafikia kufanyaje? Kufaulu pia. Kwa natakiwa ujue njia zao ni zile zile. Ibada ni hizi hizi. Tunachozidiana katika ibada huwa ni vitu viwili. Vitu viwili, alhimmatu wathabati. Tunazidiana kupupia na kudumu, ndio tunachozidiana. Kupupia ibada. Sisi watu wa siku wengi ni wavivu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba katika dua ya katika kuna kitabu kimoja kinaitwa Dua Nabii sallallahu alayhi wasallam, dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna dua nyingi, yani karibuni dua zote alizoomba Mtume Mungu zimekusanywa. Alikuwa anaomba dua, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazni wa na'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli. Woga. Islam tumekuwa woga sana. Waislamu ni woga sana. Yaani Sheikh Musa hapa anakula hela za msikiti na mtu mnamfahamu. Watu hawezi kusimama msikitini wakamwambia, wakamfuata kwanza shekhe, kuna hiki na hiki na hiki, tunaona sisi kama huendi sawa. Wakamfuata kwanza siri. Baada ya kumfuata siri akikataa sasa waje wabomoe msikitini. Watu hivyo wako wapi? Wameshaondoka wote. Woga tu, jubun. Woga. Lakini alkasali wavivu sana. Kwa tunazina vitu viwili, alhimma wa thabati. Kupupia zile amali na kudumu. Hatupupii kabisa, yani sisi amali hatuzipupii. Na wala tukizipupia kuzifanya hatudumu nazo. Wenzetu walikuwa wanapupia amali kuzifanya na wanadumu nazo. Tukifika hapo tutakapozungumzia sifa ya mwenye kushukuru, yani sifa ya mwenye kushukuru zaidi ambayo ndio bora, au mwenye shukurani ya kushukuru, nitakwambia hapo kisa cha watu utashangaa. Wako watu walijipangia kufanya ibada shekhe. Mmoja ni Ibn Qayyim Jauzi rahmatullahi alayhi, na ndiyo Mwenyezi Mungu alimpa nafahamu sana mpaka akawa anatunga vitabu na vitabu vyake vingi alivyotunga ni vya ajabu, ni maraji kwa wanachuoni. Alikuwa akimaliza kuswali swala subuhu hatoki msikitini mpaka saa 5, saa 5 mchana ndio atoka. Na alifanya hivyo mpaka anakufa. Imran bin Hasin aliugua tumbo la kuharisha miaka 33. Kalala kitandani 33. Lakini alikuwa na ibada alidumu nazo pale pale kitandani mpaka malaika wakija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia mpelekee salamu fulani bin fulani. Na Mwenyezi Mungu kwa ibada, yani alikuwa anazipupia na kudumu mpaka siku ya kufa alijua, mpaka mlango wa malakul maiti ataingilia mlango gani alijua. Sasa msikae hapo leo, leo anakuja malakul maiti kuniua leo. Washeni manukato, nyumba nzima ikawa na manukato.
Sallu ala nabi.
Na huyu aliwaambia watoto wake wale wanaosema kwamba chakula cha msibani kula haramu haramu, utamfanya huyu mwana swahaba ni katika sahaba Badri, alipigana vita vya Badri, Imran ibn Hasin au Imran bin Hasin.
Naitwa nani?
Story yake inatisha. Anawaambia watoto wake, tengenezeni chakula, chukueni wanyama walionona mtengeneze chakula. Watu wote wakaonishinikiza mimi kwenda kunizika, warudi hapa waje kula.
Sijui alikula msibani au harusini. Kisa mashuhuri, wewe unakazania kula msibani haifai, tunakucheki una digrii. Nasema huyu kabumba huyu. Umesoma bila kuelewa, hujaelewa. Kusafirisha maiti haifai, tunakucheki tu hivi. Wako maswahaba walisafirishwa shekhe. Nafikiri nimekujibu swali lako eh. Kwa tupite mle walipofanyaje? Walipopita wao kabla ya kufutari pale kuna dua unatakiwa uombe. Kabla hujala ile tende yako ile ya kufutari, kwanza kunatangulia dua, usome ile dua yoyote unayotaka pale. Ni wakati ambapo milango ya ijaba iko wazi wakati huo. Kabla hujala daku, umelitenga daku lako hujalila, ule wakati sahur, hapa unatakiwa upige dua hapo. Hatujui haya. Hatujui kwa sababu gani? Kwa sababu mbili. Kwanza hatutulii kwenye madarasa kama vile hivi. Lakini pili, hata wafundishaji wenyewe ni wavivu. Kufundisha shehe kama hivi kunahitaji usome, yani kunahitaji sasa unapita kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki. Sio kwamba eti vitu vyote utapata kitabu kimoja, hapana. Kwa hiyo kuna watu walisoma maelimu na madigrii lakini vitabu vimelala. Kwa hiyo inahitaji na wewe ujibidishe, ushike hiki, ushike hiki, ushike hiki. Kwa hiyo kwanza watu wenyewe wako hapa hawapo. Lakini pia mimi kuna nyiradi nilizipata kwa marehemu mama yangu. Nyiradi. Yaani mashekhe zao wamewafundisha nyiradi nazipata kwa marehemu mama yangu. Nimekuja kuziona miaka ndio, kumbe ndio hii alikuwa anasoma marehemu mama yangu. Yaani walikuwa mashekhe wanao watu wa kuwapa. Leo hakuna mtu hapo. Kwa hiyo hivi, kwa hiyo tu walikuwa vitu kama hivi ni vitu vya msingi sana vinapandisha daraja. Kabla umetenga daku lako pale, tia dua yako unaitaka. Na usianze kwenye mambo ya duniani, leti mambo ya akhera ndio utapita. Wenzetu waliangalia akhera zaidi kuliko dunia hii. Kuliko dunia. Imam Ibn Qayyim Jauzi anasema kuna vitu vinne huwa havina biashara yake, ukiifanya lazima utapata hasara. Vitu vinne. Msiviandike siku nyingine. Naam.
Assalamu alaikum
Alayhi salam. Kumpa wadhi kiziwi na kipofu utapata hasara tu. Kiziwi na kipofu unampaje wadhi? Mtu kaamua kuwa kiziwi alafu ni kipofu. Unampa wadhi kivipi yani? Kwa hiyo kuna watu wameamua kuwa ni viziwi na vipofu. Ibn Qayyim anasema ukifanya biashara na huyo mtu itaharibika tu. Lakini pia kwenda kupanda mbegu kwenye chumvi. Unaenda kupanda mbegu kwenye chumvi. Lakini pia kuamua kuwasha taa mchana kwenye jua kali. Sinapata mama, yani mchana kali tunakuona na chemli au simu ya tochi. Bana vipi? Ah, naangaza. Ah, shekhe unajipa hasara. Huwezi kuangaza kule.
Ndio katika hizo nne.
Na alafu ukiamua kuona kwamba duniani ndio umefika, biashara ya hasara tu.
Ndio katika hizo nne.
Duniani umefika shekhe, unaona watu wanakuona. Na sisi yani duniani tumerelax. Niliuliza swali hapa Ijumaa. Mtu mmoja mcha Mungu aliwauliza watu, anatoa watu. Anasema hivi, Mwenyezi Mungu angetutangazia kwamba sisi wote hapa tutakuwa hai isipokuwa mmoja kati yetu tu ndo atakufa. Akawauliza, tungeishije? Yaani Sheikh Juma, yaani sisi wote hapa tulitolewe tangazo leo kwamba nyinyi watu mlio kwenye darasa leo nyote mtabaki hai isipokuwa kuna mmoja kati yenu huyu ndio lazima afe. Tungeishije?
Tufanye ibada sana, kwa sababu hatujui ni nani kati ya wote tulio.
Tungefanya ibada sana hiyo
Sio kwa wote watakufa. Anasimamia katika aya kullu nafsin.
Sasa hilo ni swali linakuja, hiyo ni wadhi pia unapewa katika mawaidha, ni wadhi huyu alikuwa anatoa wadhi. Ikitangazwa kwamba watu wote wote mtabaki hai isipokuwa mmoja tu atakufa, si tungeishije? Tungeishi na nini? Na wasiwasi. Ni wadhi wa Sheikh. Tungeishi na sasa kama mmoja kati yetu ndio kaambiwa atakufa, wengine tutabaki. Wasiwasi wa nini? Sasa sisi tunakufa wote, hatufi. Kwa hiyo tunataka tuishije sasa?
Wasiwasi zaidi.
Sasa mbona hatuna wasiwasi, tumerelax tu.
Sallu ala rasulillah.
Ni shida Sheikh. Kwa hiyo ndio hivyo, ukifanya dunia hii ukaiweka nyuma ya mgongo wako na nini, unafika tu kule Sheikh.
Wako watu walikuwa ni wacha Mungu shekhe, hawakuwa maswahaba wala hawakuwa tabi tabina, walikuwa ni watu wa kawaida. Ukisoma historia zao watu wa kawaida, lakini walikuwa na mambo ya ajabu, ndio kwa sababu walipita vile walivyopita wale, kafika tu kule kule. Ibada ni hizi, swala ni hizi hizi, adhana ni hii, nini ni hii, lakini watu walijiwekea mambo kwenye dini. Nafikiria tutakuwa tumetumia muda vizuri leo.
Katika hilo hilo Sheikh hapa nasema mtu anakula pesa au afanyaje msemi, lakini unaanza kumwambia.
Naam.
Sasa nampata Sheikh Musa namwambia wawili, namwambia alafu
Kesho uyupi kitandani umepigwa kipande.
bora ya kipande sasa. Kabla nimemwambia yeye, majibu yake anakuja kuyafanya kwenye msikiti huo. Sasa namuona fulani huyu mnafiki huyu hivi na hivi, yani anakuwahi kabla wewe unaenda sasa anakuwahi kwa wale watu. Sasa wewe inakuwaje Sheikh?
Lazima na wewe useme. Hapa. Sheikh, usilete unafiki Sheikh, tulia. Tumesema afdal jihad idharu kalimati alhaqi inda sultani jair. Jihadi bora ni kumdhihirisha kauli mbele ya kiongozi jeuri. Jihadi bora. Huyu umempa kwa uungwana. Yeye alipaswa kushukuru. Unajua hapa tunaposema nimetoa tu mifano midogo, lakini katika hii kushukuru kudafi, kushukuru kukingwa na jambo ni pamoja na hiyo. Unafanya jambo alafu mtu akaja kukwambia siri, amekukinga wewe na vitu vingi, unatakiwa kumshukuru huyo mtu. Umar ibn Khattab kabla hajafa, baada ya kupigwa ule mshale wa mkuki wa sumu, anakwenda kufa ameshatoa nani, anaomba dua, anasoma Allahumma irham kulla man ada ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu naomba umrehemu kila alionionyesha aibu yangu kwenye uongozi wangu, naomba umghufirie madhambi yake, umrehemu. Watu wanashukuru kuonyeshwa aibu. Wewe unaonyeshwa aibu alafu unakasirika. Katika tawadhu, dalili ya kwanza ya mtu kuwa ni mutawadhi, mnyenyekevu, dalili ya kwanza ni takbirul haqi biman jaaka bi. Dalili ya kwanza kuonyesha wewe ni mnyenyekevu ni kupokea haki kutoka kwa mtu atakayekuletea. Ndio dalili ya kwanza kuwa ni mutawadhi. Wanachuoni wamesema ni hiyo. Kwa hiyo kama upokei haki, wewe sio mutawadhi, sio mnyenyekevu. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe unapewa na umshukuru mtu kwamba bwana, inshallah nakushukuru ndugu yangu, nilikuwa nakwambia vibaya, basi nitajirekebisha ili na kuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaliacha, na Mwenyezi Mungu aniombee bwana. Watu wanashukuru, sio kwamba wewe umeletewa jambo tena unaleta tena ukaidi. Na watu wanasema, mwanachuoni mmoja kwenye tafsiri yake moja anasema si Mwenyezi Mungu huwa analani la walana tallahi alal hivyo sasa, inna lata, unakuta kwenye Qur'ani laana Mwenyezi Mungu laana. Akaulizwa, hivi mtu alolaniwa anajulikanaje? Akasema ukitaka kumjua mtu mwenye kulaaniwa ni mtu ambaye amefanya dhambi, kabla hajatubia dhambi akaongeza, huyo kalaaniwa huyo. Sasa kama unamwambia Sheikh Musa hivyo, alafu atakuwa na laana. Sio, umeelewa? Hiyo ni dalili ya kuwa na laana. Sasa unakubali kuwa na laana? Mkeo anakuambia mume wangu, hii tarawehe. Tarawehe mbona sielewi? Sasa huo unakuja kuswalisha wewe, sasa wewe unakuja msikitini kuswalisha. Ili badala ya kuona kwamba hii mpaka mke wangu anazungumza na mimi kweli nikitoka hapa naenda mtaroni. Hii Mwenyezi Mungu kamtamkisha huyu. Yaani baada ya kuna nini unaleta maneno ya fedhuli. Yaani unafanya dhambi, hujatubu dhambi, unaongeza wewe una laana. Ndio mwenye tunasema hiyo ni dalili ya mtu kuwa na laana. Sasa tutakuwa na viongozi wenye malaana wengi. Allahumma rabbana anfa'na bi ulumika, rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi alimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi alana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-quturi untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fila karama, warzuq kulla halalan daima wa illa itqiya ulama nahdha bi khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra bi ridha minka al-uyun wa aqda 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun waghfir isturi anta akram man satar. Wa salatu llahi takhsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabi fihi lin-nasi shifa.
Wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sabil masabih al-murad jazallah Muhammad.